Kwa pamoja tunawezaje kuweka nguvu za pamoja ili kuweza kuleta mabadiliko ya sheria na hasa sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kifungu namba 13 na namba 17. Kama ambavyo nafikiri tutakuwa tunafahamu, mwaka jana mwezi kama huu tarehe 23 Mahakama ya Rufaa ya Tanzania ilikubaliana na hukumu ya Mahakama Kuu kwamba ndoa za utotoni ni batili katika nchi yetu na kuvisema vifungu hivi kuwa viko kinyume na katiba yetu na kuwa imeitaka serikali kubadilisha sheria ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tumekutana kama wadau wa haki za wasichana kuona kwa pamoja tunawezaje kuhakikisha tunaendeleza juhudi za kudai mabadiliko ya sheria hii na kuhakikisha kwamba sheria sasa ya ndoa inaweza kubadilishwa na kuwekwa katika namna ambayo itaweza kumlinda mtoto wa kike na wa kiume dhidi ya ndoa za utotoni. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya hilo, tukiamini tutatoka na mkakati wa pamoja, kila mmoja atajua katika sehemu yake anaenda kufanya nini, lakini pamoja tutafanya au tutachukua mikakati gani kuhakikisha sheria hii inabadilika na kutokomeza kabisa ndoa za utotoni. Niseme tu kwamba pamoja na kwamba sisi leo tumekutanisha wadau, kila mmoja hapa katika shirika lake tayari amekuwa na namna tofauti tofauti ambayo siku hii ameiadhimisha. Kwa mfano sisi Msichana pamoja na mkutano huu tumekuwa tunaendesha kampeni tunaita Sauti Yangu, ambayo tumekuwa tunahakikisha wazazi wanachukua sauti za watoto wao wa kike kuelezea wao kama watoto wa kike watatumiaje sauti zao kutengeneza kesho yenye usawa. Lakini najua pia kuna mashirika mengine yamekuwa yanaendelea na kazi katika jamii, zingine zinawagusa wazazi moja kwa moja, zingine zinawagusa wafanya maamuzi. Kwa hiyo niseme tu kuna namna nyingi ambayo kila mmoja amekuwa anafanya kuadhimisha siku hii, na sisi basi hii ni moja pia ya namna ambayo tunaadhimisha siku hii, kwamba wadau wakae waseme tunaendaje kwa pamoja mbele ili kumlinda mtoto. Labda niseme tu kwamba kwanza unapoamua kutoa muda wako au nguvu kufanya masuala kama haya, inabidi kwanza wewe umejitoa na umejizatiti, kwa sababu si mara zote kile ambacho unataka kukiona kinatokea wakati huo huo. Kwa hiyo ukiwa unataka kuona matokeo au mafanikio ya haraka, unaweza ukakata tamaa, kwa sababu kwa namna ambavyo changamoto labda zinakuwepo, si mara zote mafanikio yanaonekana kwa haraka. Lakini niseme tu kwamba siku zote ukiwa unafanya jambo, jitahidi pia kuunganisha nguvu na watu ambao unafikiri wanafanya jambo kama ambalo unalifanya, kwa sababu ni ngumu sana kubadilisha chochote peke yako. Utajitahidi lakini itakuchukua muda sana. Kwa hiyo ni washauri tu kwamba tutafute pia namna ambavyo tunaweza tukaunganisha nguvu zaidi, namna ambavyo tunaweza tukaweka nguvu za pamoja ili yale ambayo yanatutatiza katika nafasi zetu mmoja mmoja basi tuweze kuyakabili tukiwa kwa pamoja, kwa sababu Waswahili tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo nisiseme Msichana kama taasisi, sisi tunatumia data za serikali, na nafikiri pia watu wanafahamu kwa mwongozo uliopo wa masuala ya matumizi ya data na takwimu, tunaangalia data rasmi zinazotolewa na serikali. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kwa takwimu zilizotoka kabla ya utafiti wa mwaka 2015-16, ndoa za utotoni zilikuwa asilimia 37. 2015-16 zikashuka kuwa asilimia 36. Kwa sasa hivi tunasubiri utafiti mwingine ambao utatoka mwaka huu, kwa sababu serikali inafanya utafiti kila baada ya miaka 5. Huu ambao tunauita utafiti wa watu na afya au Demographic and Health Survey. Kwa hiyo nafikiri baada ya hapo tutajua pia kwa kiasi gani, kwa sababu sisi tunachofanya ni kuchangia. Hatuwezi kumaliza ndoa za utotoni peke yetu, wala sitaki watu wawe na hiyo picha. Sisi tunachangia kwenye picha kubwa ya kuhakikisha kwamba wasichana wanaendelea kulindwa, lakini kuleta matokeo makubwa tunahitaji nguvu zaidi ya sisi tu let's say kama Msichana. Kwa hiyo mimi naamini mwaka huu tunaweza tukaona namba imepungua zaidi, lakini niseme tu trend duniani inaonyesha mafanikio yanaenda taratibu sana. Na yanaenda taratibu kwa sababu jamii unakuta hazichukui bold action, yani hatua kubwa kulinda watoto au kulinda watoto wa kike. Kwa hiyo labda nichukue tu pia nafasi hii kusema kila mmoja wetu ana nafasi ya kuhakikisha kwamba anachangia kwenye kubadilisha maisha ya wasichana. Kwa hiyo kila siku, kila mmoja unapoamka, jiulize kila unachokifanya kwa kiasi gani kimechangia hali kuendelea ilivyo au hali kubadilika.
Mahojiano yako ya mwaka jana au muda uliopita, unaweza kuambia labda inaweza ikawa ni motisha sana kwa jamii na kwa baadhi ya watu na viongozi. Kuna mikoa ambayo mpaka sasa imekuwa ni sugu sana kwenye hili tatizo na inakupa shida sana au inaipa shida sana jamii pamoja na serikali, ambao unaweza ukaitaja pia.
Yes, so kutokana na takwimu ambazo nimezitaja, mikoa ambayo inaongoza kwa ndoa za utotoni Tanzania, mkoa wa kwanza ni Shinyanga ambao una takriban 59%, alafu inafuatwa na mkoa wa Tabora, Mara, alafu unakuja mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ukiangalia pia katika mikoa hii kama ambavyo nilikuwa nimeelezea, ni mikoa ambayo pia ina vile visababishi vingi. Kwa sababu ukienda kwa mfano mkoa wa Mara utakutana na masuala kama ya ukeketaji. Ukija mikoa kama Shinyanga, Tabora na Dodoma, kuna masuala ambayo yanahusiana na mila, tamaduni, desturi na nafasi ya mtoto wa kike na namna ambavyo mwamko wa elimu upo katika haya maeneo ambao unachangia sana kukuta kwamba namba hii inakuwa kubwa tofauti na mikoa mingine. Kwa hiyo hiyo ndo takwimu, lakini kwa mikoa ambayo inafanya vizuri naweza kusema takwimu ziko ndogo. Ni Iringa ambayo takwimu kwenye ndoa za utotoni ziko ndogo sana. Kwa hiyo labda pia tupeane changamoto kujua kwa nini Iringa wao takwimu ziko ndogo na huku kwingine ziko kubwa. Kuna kitu gani tunaweza tukajifunza Iringa ambacho kinafanya watoto wa kike wabaki salama na wasiozwe mapema tofauti na mikoa mingine? Okay, labda niseme tu sisi pamoja na mikakati mingine, serikali ni moja ya mdau wetu mkubwa sana, kwa sababu chochote tunachokifanya tunachangia kwenye juhudi za serikali kwenye kuhakikisha kwanza inatokomeza ukatili kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo hata masuala ya ndoa za utotoni kwenye mpango wetu wa taifa wa kumaliza ukatili ni moja ya swala ambalo serikali imeweka kipaumbele kwamba inataka kulimaliza. Kwa hiyo sisi tunaona ni wadau muhimu na tumekuwa tunashirikiana nao sio tu katika ngazi ya taifa, lakini hata katika ngazi ya jamii. Saa nyingine tumekuwa tunashirikiana hata kwenye kuzisupport zile kamati za wanawake, za ulinzi wa mwanamke na mtoto ambazo ni kamati chini ya mpango wa serikali. Kwa hiyo ni wadau muhimu sana katika chochote tunachokifanya. Mimi niwaambie tu kwamba siku zote ulinzi wa mtoto ni jukumu la letu sote. Yaani ni jukumu la kila mmoja wetu. Lakini tunapozungumza pia mafanikio ya taifa letu na namna ambavyo taifa letu linaweza kuendelea, ni lazima tuwekeze kwa watoto, hasa watoto wa kike. Kwa sababu hawa bila kujua ndio wanaenda kuvunja ule mzunguko wa umaskini. Ni mama wa baadaye, ni watu wanaokuja kujali familia zetu. Kwa hiyo tukiwekeza vizuri kwenye elimu yao, kama ambavyo juzi nilikuwa nasikiliza namba ya watahiniwa darasa la 7, wasichana wamekuwa wengi takriban 51% kushinda watoto wa kiume. Not to say kwamba tunataka watoto wa kiume wabaki nyuma, hapana, lakini nafikiri mwamko, kwa sababu pia tunajua wanawake ni wengi. Wakiamka, wakasoma, wakajifunza, wakajiendeleza, then jamii yetu itaendelea. Hakuna mama aliyesoma ambaye anataka mtoto wake asiwe amesoma. Sasa ukiwa na jamii ya namna hiyo, basi hata uchumi wetu utakuwa vizuri sana na maendeleo ya jamii yetu tutapaa. Asante sana.
Masuala ya Access to Justice wa UN Women ofisi ya Tanzania. Tunavyoelekea katika siku ya mtoto wa kike kesho, message kubwa ambao tunayo ni kukumbusha tena nchi kwenye maridhio ya kimataifa ambayo imefanya kuhusu haki za mtoto wa kike kupata elimu, lakini pia kutokomeza mambo ya ndoa ya utotoni, na pia kama nchi kuweza kuendelea kutekeleza maridhio haya ya kitaifa ambao kama UN na kama UN Women tunazisimamia na tunafahamu kwamba kama nchi pia ni how do you say, commitment ya nchi, ni commitment ya nchi katika kutekeleza maridhio haya ya kimataifa.
Unaweza kutufafanulia baadhi ya maridhio ambayo yanapaswa kutekelezwa, baadhi tu, hata kama si yote?
So moja ni kama Convention on Elimination of Discrimination Against Women na pia Convention on the Rights of a Child ambayo inaainisha mtoto kuwa mtu mwenye umri 18, kuanzia 18 kwamba ndio umri wa mtoto. Na commitments hizi tunaziona pia katika nchi kwenye Child Act.
Sheria inaonyesha kabisa kwamba mtoto ni kuanzia umri wa 18 na kushuka chini, na maridhio ya aina hii na utekelezaji wa aina hii ndio tungependa tuone katika sheria mbalimbali, sio kuangalia tena kukinzana kwa sheria jinsi tunavyoona katika nchi. So wito tulionayo ni kwamba kuwe na unity au kuwe na conformity, kuwa na sheria ambazo zinaendana na
Yeah, iweke tu kwa Kiingereza haina shida.
tanisamee. Yeah, so being able to have laws and policies that agree with the international commitments that the country has made. Kwa sababu ziko sheria mbalimbali pia ambao tunaona katika nchi ambao nchi imeshairidhia kama the Child Act ambayo inaonyesha kabisa kwamba mtoto akifika miaka 18 bado anaangaliwa kama mtoto. So tunapenda au kitu ambacho tungependa tuone katika nchi ni kwamba tuendane na maridhio ya kimataifa.
Asante.
Ndio.
Naitwa Mchungaji Kristo Sila Kalata kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Pia niko katika kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Siku ya mtoto wa kike ambayo inaadhimishwa kesho, si ndio? Siku hii ni muhimu sana kwa ajili ya mtoto wa kike wa Kitanzania, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapewa mahitaji yote ambayo anastahili kuyapata, na pia mtoto wa kike anastahili kulindwa. Kwa nini kumlinda mtoto wa kike? Mtoto wa kike ni kwa mimi kiongozi wa dini ninavyojua ni kwamba sio kwamba yeye ni wa muhimu sana katika uumbaji wa Mungu, lakini ufahamu kwamba mtoto wa kike ameumbwa kwa upekee wa ajabu kabisa na Mungu kwa ajili ya kubeba kiumbe ambacho anaweza kukileta duniani. Kwa hiyo mtoto wa kike sio wa kumchukulia, sentensi za mjini wanasema sio wa kumchukulia poa. Mtoto wa kike ni wanasema handle with care, yani ni kumpatia mafunzo, mahitaji yote, ili kusudi kufahamu kwamba hata taifa linaendelezwa na mtoto wa kike.
Kipekee sana nafurahi sana kusherehekea maadhimisho haya ya siku ya mtoto wa kike duniani na Msichana Initiative pamoja na Uni Women, ambao kwa pamoja tumekutana sisi kama wadau wa masuala ya ndoa za utoto, kupinga ndoa za utotoni, ambapo tunakuja kudiscuss ama kujadili nguvu za pamoja katika kumaliza masuala mazima ya ndoa za utotoni kwa wanawake na wasichana. Na kama tunavyoangalia siku ya leo inasema ni sauti yangu kwa kesho yenye usawa. Sasa tukiangalia wasichana, usawa kwa wasichana na wanawake bado tuko nyuma katika jamii yetu, na tukiangalia ya masuala mazima ya ndoa za utotoni ni moja ya masuala ambayo yanakwamisha sauti ama maendeleo ya wasichana kwa ujumla.
Asante.